Serikali kuu imetakiwa kushirikiana na serikali za kaunti ili kuchimba visima na mabwawa katika maeneo kame kuwawezesha wakazi wa maeneo hayo kutekeleza kilimo na kuepuka kutegemea chakula cha msaada. Collins Shitiabai na Uketo wa taarifa hiyo.
Wakizungumza katika eneo la Pokot Magharibi baada ya kuzuru maeneo yanayoathiriwa na ukame ili kutathmini hali ilivyo, viongozi kutoka maeneo hayo wanasema wengi wa wakazi wa eneo hilo wana hamu kubwa ya kutekeleza kilimo ili kujitegemea kuzalisha vyakula, huku uhaba wa maji ukiwa changamoto kuu kwao.
Na ukosefu ya chakula na disaster kama hii ya drought na ukosefu ya chakula, almost 70-80% ya nguvu ya kutoa hiyo shida inatoka national government. Ndio unasikia tuko na wizara ya devolution na hata department ya ASAL.
Wanasema maeneo mengi kame yana uwezo wa kuzalisha vyakula na kukabili makali ya njaa iwapo serikali itaanzisha mchakato wa kuchimba mabwawa na visima kuwezesha kilimo cha unyunyizaji maji mashamba katika maeneo hayo.
Njaa kama hii ikipatikana, hiyo 70% plus ya national government mikungufu yao ingekutana na ya county government, wafikirie pamoja.
Aidha, wanaitaka serikali ya kitaifa kuanzisha mazungumzo na kaunti yenye mashamba makubwa makubwa ili kuwezesha kaunti zinazokabiliwa na kiangazi kutekeleza kilimo katika kaunti hizo zenye mashamba makubwa makubwa na kuzalisha vyakula.
Serikali ya Kenya iliweza kutenga ekari milioni 1 kule Gulalu Galana, na tunaposikia kutoka vyombo vya habari mara nyingi ni kwamba mradi wenyewe haukuendelea vizuri. Kwa sababu gani? Ningependa kusema ya kwamba, na niko na pendekezo, ekari hiyo milioni 1 iweze kugawiwa kaunti zote 47 ekari 10,000.
Collins Shitiabai, Runinga Citizen, kaunti ya Pokot Magharibi.